Kilio cha Yesu akiwa msalabani, peke yake, wote wamemuacha, marafiki, ndugu, jamaa, wanafunzi wake wamemuacha. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hakupata msaada pale msalabani, alikufa Yesu, kaburini kazikwa, maana ilikuwa ni kusudi la Mungu apitie yote hayo, mateso na kifo. Lakini siku ya tatu Yesu akafufuka, Mungu akamfufua akawa hai tena, mwenye utukufu mwingi, kashinda mauti, aibu, kifo, mateso vikabaki story. Eloi, Eloi, lama sabakthani? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, Eloi,
Lama sabakthani?
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu,
Mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabakthani? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabakthani? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabakthani? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabakthani? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Inawezekana ndugu, upo kwenye mateso, aibu, dhiki, fedhea vimekusonga, marafiki, ndugu, jamaa wamekuacha. Usiogope, Mungu yupo, atakuvusha. Aliyemfufua Yesu kutoka kaburini atakuinua na wewe kutoka shimoni. Siku yako ya tatu yaja, mwamini Mungu tu, haya yote yatapita, itabaki story tu. Amini.